Naam, moja kwa moja basi kwenye sehemu yetu ya Vijimambo. Ningependa tuangazie tabia moja ambayo ni chwara zaidi, ambayo si tabia njema. Na inatokana na kisa hiki. Kuna mama mmoja kutoka kule Mombasa kwa jina ajulikana kama Mama Florence Aluoch ambaye ana kilio. Mama huyu yasemekana kwamba alikuwa ametoka ameenda shughuli zake na akapigiwa simu kwamba mtoto wake hasikii vizuri. Mama akakimbia nyumbani, kufika nyumbani akapata mwanawe anatokwa na pofu kwa mdomo. Akajaribu mama, unajua kwa ile tension, unajua mama ameshtuka nini, akaenda sijui ripoti kwa polisi, sijui aende hospitali. Na finally of course akaenda hospitali, hakuwa hata na hela. Alisaidiwa pesa na polisi kupeleka mtoto hospitali, akaangaliwa. Na alipoulizia akashindwa, akaonekana kwamba amepewa kitu ambacho si sawa. Na alipoulizia habari yenyewe ndio hii kwamba kumbe ikagunduliwa kwamba mtoto huyu mwenye umri wa miaka 11 aliweza katika ile watoto, unajua watoto katika mchezo wakafika mahali wakaingia kwenye fight, na inadaiwa kwamba aliweza kumpiga, ile kumpiga watoto wanapigana, 11 year old, mtoto mdogo, si mdogo sana lakini mdogo, akampiga mtoto wa jirani yake. Na huyu jirani yake akakasirika, mbona umepiga mtoto wangu? Na katika kule kukasirika, kulingana na madai ambayo yapo pale ni kwamba akaamua kwenda kuchukua huyo mtoto wakamchapa, na kando na kumchapa huyo mtoto ambaye ni wa jirani, huyo ambaye basi tuongea kumhusu, kando na kumchapa wakachukua acid ambayo alikuwa nao kwa nyumba, akamlazimisha kunywa hiyo acid. Hiyo acid, unajua acid ukata kata matumbo na kuchoma choma na kadhalika. Kwa hivyo mtoto akafika mahali akaanza kutokwa na pofu kwa mdomo, na mwishowe kulingana na hali ilivyo akalemewa na akaaga dunia. Makiwa sana kwa familia hii. I'm just asking myself, hata kama mtoto wenyewe amekosea, nafikiria labda ilikuwa mchezo tu, mchezo ukavuka ukazidi mpaka. Lazima ufanye kile ambacho umefanya. Akishaaga dunia, angalikuwa ni wako, maana si mtu, napoangalia nafanyia mtoto mwingine hivyo, angalikuwa ni wangu. Je, ninapofika mahali nimeua, nimemfanya hivyo, nimemtendea kile ambacho nimemtendea, alafu imesaidia nini? Ni tabia gani hii? Kufika mahali kutokuwa na ujirani mwema, kufika mahali sijui ni wivu, sijui ni roho chafu alikuwa na ama ni asili ilikuja, sielewi. Hata ni heri angemchapa tu vile alimchapa alafu aache. Acid? Really? Hiyo ni tabia chwara. Sasa hivi kuna mama ambaye analia anataka haki itendeke, lakini in real sense amepoteza mtoto wake. Tabia mbaya, makiwa sana kwa familia hiyo. Lakini hasira kama hii ni mbaya. Tabia kama hii ya kufika mahali mtoto amefanya kitu alafu kama mzazi unachukua hatua sheria mikononi, hiyo ni tabia mbaya. Toka kwangu hapa VMM, ukipenda Victor Mandala, nasema hiyo ni tabia chwara sana na ikome mara moja. Usiwahi lipiza, usiwahi tendea jirani unyama. Malipo ni hapa hapa. Anyway, pole sana kwa hiyo, lakini kilio cha haki, natumai haki itaweza kutendeka. Ni hapa VMM nasema hiyo ni tabia chwara zaidi.